Na wengi mtakuwa mnajiuliza kwamba kiungo wa klabu ya Yanga ambaye alisajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Simba Jonas Gerard Mkude yuko wapi? Lakini hapa nina taarifa kuhusiana na Jonas Mkude. Hii ni mpya kabisa ambayo huenda ikakushangaza, lakini ndivyo mambo ambavyo yalivyo. Lakini pia kikubwa, kabla sijakupatia taarifa hii kiundani, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicha Rito. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi fanya hivyo, mambo yaendelee kukaa sawa hapa. Tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga msimu huu waliweza kumsajili kiungo Jonas Gerard Mkude. Walimsajili kutoka ndani ya klabu ya Simba ambako kule walimwacha, lakini ndipo ambapo kwa upande wa klabu ya Yanga wakaamua kumbeba na kuweza kumsainisha mkataba wa mwaka mmoja. Endapo akifanya vizuri, basi ataongezewa mkataba mwingine mpya. Kwa mujibu wa klabu hiyo, ndivyo ambavyo waliweza kumpa mkataba kwa upande wa Jonas Gerard Mkude. Sasa kilichotokea ni kwamba mpaka sasa hivi wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kiungo huyo Jonas Gerard Mkude mbona haonekani, yuko wapi? Mbona mambo kama hivi hayaeleweki hivi? Sasa kwa taarifa tu nikwambie kwamba kwa taarifa za ndani kabisa ni kwamba Jonas Gerard Mkude siku chache zilizopita, ni kabla hata ya timu haijaelekea mkoani Mbeya kucheza na EF, ni kwamba mwalimu Miguel Gamondi aliweza kumuondoa kwenye kiwanja chake cha mazoezi. Hii ni kutokana na masuala ya utovu wa nidhamu. Kwa taarifa ambayo imeweza kutoka ni kwamba Jonas Gerard Mkude alikuwa akifika kwenye kiwanja cha mazoezi akiwa amechelewa zaidi, japo kuna mengine ambayo yanazungumzwa kwamba mchezaji huyo alikuwa akienda sehemu za pabu usiku, na ndio maana mara nyingi alikuwa akienda kwenye kiwanja cha mazoezi wanaambiwa kwamba asubuhi wawai, lakini yeye alikuwa anachelewa. Sasa masuala hayo yakawa yanamkera kocha mkuu Miguel Gamondi, akaanza kuona mchezaji huyu ni kama hivi anaendelea kujiamlia na masuala yake ya kinidhamu yamekuwa mabovu. Hivyo alichokiamua ni kuandikia barua uongozi kwamba yeye ameamua kumuondoa mchezaji huyo kunako mazoezi mpaka pale ambapo atajirekebisha. Yani akijiona kwamba amejirekebisha, basi ndipo atakaporejea kwenye kiwanja cha mazoezi. Miguel Gamondi alifanya hivyo kutokana na kile ambacho kinasema kwamba mchezaji huyu amekuwa na utovu wa nidhamu. Na masuala mengine ambayo yaliweza kuzungumzwa ni kwamba si Jonas Mkude tu, hata Faridi Maliki Musa naye pia ni moja ya mchezaji ambaye aliondolewa, licha ya taarifa za hapo baadaye zikaeleza kwamba ni mchezaji ambaye ana majeraha, lakini naye ni moja ya mchezaji ambaye aliondolewa na kocha Miguel Gamondi kutokana na masuala ya kinidhamu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa taarifa tu ni kwamba Jonas Gerard Mkude hatorejea ndani ya kikosi hicho mpaka atakapojirekebisha, mpaka mwalimu Miguel Gamondi atakapojiridhisha kwamba mchezaji huyu sasa hivi kuna uwezekano akarejea, basi atamrejesha. Lakini mpaka sasa hivi ameuachia uongozi kwamba uzungumze na mchezaji huyo, akubali yeye mwenyewe kwamba atajirekebisha. Baada ya hapo ndipo ambapo atampeleka moja kwa moja, atamrejesha kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Jonas Gerard Mkude hajacheza upande wa ligi kuu Tanzania bara, amekuwa na wakati mgumu zaidi na haswa kupata nafasi, lakini masuala ya kinidhamu yamekuwa yakimuondoa mara kwa mara ndani ya vilabu vingi, ndani hata alikotoka ndani ya klabu ya Simba na Yanga. Ni kama hivi taratibu yake imerejea.